Hello my lovely people, hello everyone. So far so good, I'm good, I'm happy and I hope you are also good. And we thank God for that, guys. Eh? Hey guys, Mama Shifuna ni shetani mkubwa. Mama Shifuna, yani Mama Shifuna mtu anapewa mandawa ako na nguvu hadi ya kunyang'anya yule mtu ile mandawa akirudisha kwa huyu mganga. Tunaona bosi wake mwenye alikuja akamfuta kazi akililia mtoto wake pale. Mama Shifuna alishachukua mtoto wa bosi wake na ndiye wanataka kutoa sacrifice, na inaonekana ni plan ya Mama Shifuna na huyu mganga wake watoe sacrifice mtoto wa huyu bosi wake. Na bosi wake anakataa mtoto wake kutolewa sacrifice ilhali anajua amekuwa akitoa watoto wa wenyewe. Analilia huyu mganga akimwambia huyo mtoto wake ndiye roho yake, hana mwingine. Huyu mtoto ndiye alisababisha yeye kuanza kuchukua watoto wale wengine, kukidnap watoto wale wengine. That means huyu mama alikuwa na shida ya kupata mtoto, ile uchungu ikamsababisha kwenda kuimba watoto wengine wa watu akiuza. So it painful. And tunaona akililia mtoto wake, lakini ajiulizi wale watoto ambao anachukuanga akiuza, wazazi wao wanaachwa wakifila aje? Watoto wao, wazazi wao wanaachwa na uchungu gani? Hawa watu tulisema watamalizana wenyewe kwa wenyewe. Guys, kumbe hata Eric amekingwa. Wamereveal secret. Huyu mama anasema alikuwa anataka Eric sababu Eric ako na uwezo ya kuweza kumuonyesha kwenye mtoto wake yuko. Anarudi anaambia Mama Shifuna ataua huyu Eric na auwe yule mtoto mdogo mwenye alikuwa hauze yule mtoto mdogo mwenye alikuwa ameletwa na aka kasichana, the young lady mwenye amekuwa boss sasa, mwenye amekuwa sasa wakifanyishana kazi na huyu boss lady. Kumbe huyu mtoto mwenye alikuwa ameletwa na kale kasichana akachukuliwa na Eric, kumbe huyu mtoto ni wa driver wa Mama Shifuna. Na that why Mama Shifuna anajaribu kukimbilia huyu mtoto asiuzwe sababu ni wa driver wake. That means ametumwa na driver. Na kuonyeshana yule mtoto Mama Shifuna ameshamkinga haezi nunuliwa. Guys, mnaona kukienda aje? Hawa watu si wamalizane wenyewe kwa wenyewe. Sasa tunaona Mama Shifuna akibegi huyu boss lady, akimwambia yeye ako na nguvu kumliko, itabidi amtafute ndio waongee warudi kufanya kazi pamoja. Hebu jiulize, wakirudi kufanya kazi pamoja kutaenda aje tena? Kutaenda aje tena? That why amemwambia uende ukuje na yule mtoto wa driver yangu na mimi nikuje na mtoto wako. Na kuna plani kama hii damu yenye kunasemekana yule mtoto wake alitolewa kwa kidole imeachiwa mganga. Ama kuna trick hapo huyu mtoto atolewe kafara. Badala ya huyu mganga kuongea na hao mizimu yake, ameachiwa ile damu, labda ameachiwa aweze kumtoa kafara, wakimdanganya kuwa that anataka kuongea na mizimu. Oh my God, oh my God. Hawa watu wanaweza fanywa nini guys? Hawa watu watafanywa nini? Siriaga aingililie hii kesi, hawa watu wamalizwe hizi nguvu zao. Then huyu msichana mdogo huyu kinyangalika, huyu mwenye alikuwa anaenda kuuza mtoto wake, tunaona yule mama wakati alienda kubeg huyu mganga amalize Mama Shifuna. And I think the previous video nilisema hiyo kitu. Huyu mama, huyu mganga hakuwa anataka kumaliza Mama Shifuna.
Na unaona hapo wakibishana, na akamwambia that huyu msichana amekataliwa sababu ako na damu kidogo. Kumbe hakuwa anataka amumalize. So there is something hidden, very much hidden katikati ya Mama Shifuna na huyu mganga. Na huyu mganga anarudi anasema hakupea huyu msichana nguvu zozote. Zilikataliwa, so ni kumdanganya alimdanganya. Na huyu mama akaacha amepeana 200,000 ndio Mama Shifuna hauawe. So venye wamekutana kwa mganga wao wawili, anashangaa, ai, kwani huyu bado wako hai? Kwani kunaenda aje? Chenye unafanyia watu malipo ni hapa hapa duniani. Huwezi toka hapa kama hujakilipia. We unalia na mtoto wako kutoka umzae hujawahi muona 10 years now. Lakini ujiulizi ile kazi yenye umekuwa ukifanya, ukikidnap watoto wa watu, ukiua, ukiuza viungo, ukikidnap watoto wa watu ukiuza, wale wazazi wamekuwa wakifeel aje? And you are expecting mtoto wako akuwe safe. Ana expect mtoto wake akuwe safe. Mama Shifuna anaonekana alierefuka, amekinga wake, amekinga Eric, sababu umesikia akisema aje, anajua Eric in and out, na anajua hata amfanye nini hawezi muua. Na akarudi akasema, unafikiria ile siku Eric alikunja hapa alifanywa nini? So there is something ilifanyika. Na kumbe huyu mama pia ako na nia ya achukue Eric ndio Eric aweze kumaliza mamake. Lakini nayo ile nguvu iko na Mama Shifuna, huyu hawezani nayo. So Mama Shifuna ako na nguvu kuliko huyu boss lady wake. Hii kitu, this one is so weird. It's so weird. Mama Shifuna atamalizia hizi nguvu zitamuisha aje? Sababu sasa anaonekana ako tu wako hivi na huyu mganga hawezi mtoa hapo. Kuna kitu ingine apart from huyo uchawi na nini na nini na hizo nguvu, kuna kitu ingine very secret wanafanya na huyu mganga. So not unless huyu amalizwe kwanza ndio Mama Shifuna nguvu zake ziishe na za huyu boss lady, sijui ni nini kitafanyika. Sijui ni nini kitafanyika. So Raf na Chisaka, mnafaa mkuwe makini sana na huyu mama. Huyu mama si mtu wa kumaliza tu hivyo. Sijui ni nini mtatumia ndio huyu mama muweze kummaliza, sababu atamaliza watoto duniani. Atamaliza watoto. Yaani wanajali watoto wao sana, lakini hawajali watoto wenye wanaimba. God protect our kids. God protect our kids. Mungu ficha watoto wetu. Sababu bila kufichwa na Mungu sisi hatutaweza. Sisi hatutaweza, guys. And that is what is happening, guys. Wamekutana kwa mganga bila kujua, wakaweza kufichua siri zingine hatukuwa tunajua. Wamefichua siri, hatukuwa tunajua kama huyu msichana hakupewa nguvu, ako tu, ya ako tu. Hata tukisema nguvu yake iko kwa nywele, hana nguvu. Ndio hiyo imechukuliwa na Mama Shifuna imerudishwa ya vitunguu. Kumbe hata kitunguu inatumikanga kwa wachawi. Oh my God, oh my goodness. Anyway guys, thank you so much. Let meet to the next video. I'm happy for you guys. Let's continue subscribing to my YouTube channel. Thank you guys. We meet to the next video. Bye.